Yapo mambo ukiyaona au kuyasikia yanaweza kukutia simanzi. Kama mzazi mwenye familia na watoto, ukishuhudia mateso anayoyapata mtoto huyu unaweza kumwaga machozi. Tuungane na mwandishi wetu kutoka katikati ya viunga vya jiji la Mbeya anayekuletea taarifa hii ya kusikitisha.
Julius David ni mtoto mwenye umri wa miaka 6 ambaye ana ulemavu wa viungo. Anaishi na mama yake mzazi Agnes Mwakagenda katika mtaa wa Mwasioge, kata ya Mbalizi Road, jijini Mbeya. Imefahamika kuwa David ameanza kusumbuliwa na tatizo hilo tangu alipozaliwa mwaka 2012.
Nilivyokuja kugundua tatizo wakati ana miezi 5. Mpaka saizi ana miaka 6.
Tangu kipindi hicho mtoto huyo hajawahi kukaa wala kuzungumza na maisha yake yote yanaishia kulala tu.
Haongei, hakai, wala hana ushirikiano wowote ule kusema ananilia aoneshe kusema kama ninaweza nikafanya hivi nikajua kusema na tatizo fulani. Mpaka mimi mwenyewe nicheze naye akili kusema hapa mtoto anatakiwa nimfanyie hivi. Na nimehangaika naye sana.
Maisha magumu ni moja ya sababu inayotajwa mtoto huyo kushindwa kutibiwa baada ya mume wa mzazi wa David kukimbia familia.
Nilikuwa naomba tu msaada kwa Watanzania, labda niende nikatibiwe naye mtoto wangu nikaone hata huko Muhimbili itakuwaje, au hata hospitali zingine za nje huko, nione tu mtoto wangu hata anionyeshe hata dalili yoyote ile ya kusema ataweza kukaa.
Je, ni ipi mitazamo ya baadhi ya majirani?
Ukweli inasikitisha, lakini tufanye nini? Kama kuna uwezekano kwa kweli mtoto achukuliwe akalelewe mahala kuna kustahili ambako wana uwezo zaidi.
Huyu mtoto toka alivyozaliwa akai atembei, lakini mama yake amehangaika hapa na pale.
Na tatizo lake ni kwamba hawezi kusimama, hawezi kula chakula chochote mbali na kunywa tu uji.
Noah Mwakafwila ni mwenyekiti wa mtaa huo wa Mwasioge. Je, anafahamu uwepo wa mtoto huyo katika mtaa wake na anafanya jitihada gani kuhakikisha mtoto huyo anasaidiwa?
Kwanza ndio kwanza nazisikia leo, na ningelijua kama kuna mtu wa design hii ningeweza kutoa ushirikiano ili kuweza kumsaidia, kwa sababu mtoto kama ni mlemavu kwenye jamii alafu amefichwa tu ndani na mama mtu atoe ushirikiano wa kusema labda jamani, mwenyekiti, mimi kuna moja mbili tatu, na mimi katika mtaa wangu ninapenda watu wawe wawazi.
Kutokana na ulemavu wa mtoto huyo kuendelea kukomaa, Agnes anawaomba wadau na mashirika mbalimbali kumsaidia ili aweze kumpeleka mtoto wake hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.
TTCL Corporation sasa inakufikia popote ulipo katika ardhi ya Tanzania. Ni kitovu cha mawasiliano nchini Tanzania. Huduma zetu za simu za mezani zina historia ya pekee. Intaneti ya kasi ya 4G LTE imesogeza watu wengi karibu sana. Familia zina furaha, watu wanaselfika. Tumejaliwa kupata bahati ya baraka kutoka kwa rais wetu mpendwa.
Nawapongeza tena wafanyakazi wa TTCL kwa kazi nzuri na kubwa mnayoifanya.
Maneno haya mazuri na mazito hakika yanatupa nguvu ya kufanya kazi zaidi ili tusonge mbele, tuzalishe zaidi, tuwafikie watu wengi zaidi na huduma bora na kutoa gawio kubwa zaidi kwa wananchi wa Tanzania.
Na nawasihi wa Tanzania, rudini nyumbani kumenoga. TTCL oye!
TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga.